Naitwa Fatma Abdallah Juma, ni afisa utafiti mifugo Chamanangwe. Kwenye hivi vibanda hapa tunafuga sungura, na hawa sungura tunafuga kwa ajili ya kufanya utafiti wa uzalishaji. Yaani tunafuga kwa ajili ya kutafiti, kwa sababu taasisi lengo lake ni kutafiti. Hapa tunatafiti maradhi ya sungura, tunatafiti uzalishaji wa sungura, majani wanaokula sungura na mambo mengine. Sungura wana faida nyingi kwa binadamu, zikiwemo wanatumika kama decoration, maana kama mapambo, wanatumika kama ni chakula, wanatumika kwa wafugaji kwa kuingiza fedha, kwa sababu wanauzwa hawa na kupatiwa fedha.
Tunasikia kwamba mkojo wa sungura inakuwa ni mali. Sababu kuwa mali ni nini?
Ni mali kwa sababu unatumika kama ni mbolea. Mkojo wa sungura ni mbolea nzuri sana kwa ajili ya kuzalisha mazao. Lakini pia inasemekana pia ni unatumika kuulia wadudu kama kunguni, unaweza ukatia na kuua wale wadudu.
Na
Jamii wanapokuja kwenye maeneo haya wanafaidika kwa kupata taaluma ya namna ya ufugaji wa sungura, namna ya kuwa manage, namna ya kuwalisha. Wanaozaa tunawakuza, alafu wananchi wananunua na kwenda kuwaendeleza. Haya, chakula kikubwa cha sungura ni majani, lakini majani aina ya grasi au tunaita nyasi ndio wanatakiwa kula kwa wingi, kwa sababu majani yale yanakuwa na carbohydrate, inawezesha wao kupata energy ama nguvu. Lakini chakula chingine wanachokula ni protein, ambao protein watatakiwa kula kwa kiwango kidogo, kwa sababu kile wakila kiwango kikubwa kinawekea gesi. Kwa hiyo kile wanakula tu kwa kiwango kidogo kwa ajili ya kujenga miili yao. Kwa hapo utaratibu wa kula tunawapa asubuhi, tunawalisha hayo majani aina ya nyasi, lakini vile vile tunawapa na unga. Tunawapa unga aina ya supplement ya ngano.